Mradi huu upo katika kijiji cha Gulungu, kata Sanjalanda, katika halmashauri ya Itigi. Lengo la mradi ni kutoa huduma ya maji safi, salama na ya kutosha kwa wakazi wa kijiji cha Gulungu. Historia ya ujenzi wa mradi. Ujenzi wa mradi wa maji wa kijiji cha Gulungu ulifikiwa mara baada ya wananchi wa kijiji hicho kuibua mnamo mwaka 2020, ambapo uliingizwa kwenye bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2021/2022 ya sekta ya maji kwa ajili ya kufanyiwa utafiti, utafutaji wa chanzo cha maji pamoja na upembuzi yakinifu. Kwa mujibu wa mikataba yetu ni ya miezi sita sita, unategemea kukamilika tarehe 30 mwezi wa 8 2022. Lakini hata hivi tutaukamilisha tarehe 30 mwezi wa 7 2022. Kazi zilizopangwa ni pamoja na ujenzi wa nyumba ya kuendesha mtambo wa kusukuma maji, kuunganisha mfumo wa umeme kwa ajili ya kuendesha mtambo wa kusukuma maji, ununuzi na ufungaji wa mtambo wa kusukuma maji, ujenzi wa mtandao wa bomba za ukubwa kuanzia milimita 110 hadi milimita 40 wenye urefu wa kilomita 7.11. Lakini vile vile ukarabati wa tengi la maji la lita 50,000 ambalo lipo kwenye mnara wa mita 6 juu. Pia ujenzi wa mnara wa mita 5 kwa ajili ya tengi la plastiki la lita 5,000 kama mnavyoliona hapa. Lakini vile vile ujenzi wa vituo 7 kwa ajili ya kutolea huduma ya maji safi na salama kwa binadamu. Hali halisi ya utekelezaji. Kwanza, ujenzi wa nyumba ya kuendesha mtambo wa kusukuma maji umekamilika. Shughuli zilizobakia ni shughuli za ujenzi wa uzio ambayo inaendelea. Lakini pia ununuzi na ufungaji wa pambu umefanyika na tayari tumeshafanya majaribio. Maji yanaingia kwenye matengi yote mawili na maji yanatoka kwenye vituo vyote 7. Lakini pia ujenzi wa mtandao wa bomba za ukubwa kuanzia milimita 110 hadi milimita 40 wenye urefu wa kilomita 7.11 umekamilika. Pia ukarabati wa tengi la lita 50,000 kwenye mnara wa mita 6 lipo kwenye hatua za umaliziaji. Pia ujenzi wa mnara wa mita 5 kwa ajili ya plastiki tengi la lita 5,000 upo kwenye hatua za umaliziaji. Kama tunavyoona hapa, shughuli zilizobakia ni hizi zinazoendeleza upakaji wa rangi pamoja na uwekaji wa ngazi. Lakini pia ujenzi wa vituo 7 vya kutolea huduma ya maji safi na salama kwa binadamu, zote zimekamilika na zote zinatoa maji. Gharama ya mradi. Ujenzi wa mradi huu unakadiriwa kutumia kiasi cha shilingi milioni 226,060,099, ikiwa ni fedha kutoka serikali kuu kupitia programu ya malipo kwa matokeo.
Kwa hiyo maana yake tunaondoa ile hoja ambayo inatokea mara kwa mara kwamba wananchi wa jirani nao wanafanya nini? Wanafaidika na huo mradi kwa kutumia hili tenki. Which is very good, eh?
Ndugu mkuu wa mkoa, katika mwaka wa fedha 2021/2022 shule imepokea jumla ya shilingi milioni 470 ujenzi wa shule mpya ya sekondari Kitalaka. Fedha hizo zimepokelewa tarehe 28 Disemba 2021 na vifungu kuanza kusoma mwezi Februari 2022. Taratibu za awali zilianza Januari 2021 ikiwa ni pamoja na kusafisha eneo la mradi, upatikanaji wa mafundi na ununuzi wa vifaa vya ujenzi na ukusanyaji wa mchanga na kokoto. Mradi huu unasimamiwa na kamati ya utekelezaji ujenzi kuanzia ngazi ya halmashauri zinazohusisha wataalamu wa halmashauri kwa mfumo wa manunuzi ujulikanao kama force account, akaunti ya dharura, na tunatarajia mradi huu utakamilika kabla ya tarehe 30 Julai 2022 baada ya mafundi kuongezewa muda wa mkataba. Majengo yanayojengwa. Mradi huu wa ujenzi wa shule ya sekondari Kitalaka unahusisha majengo yafuatayo: jengo la utawala, madarasa 8 na ofisi 4, maabara ya kompyuta, maktaba, vyumba vitatu vya maabara za sayansi, matundu 17 ya vyoo vya wanafunzi, ujenzi wa tenki la maji na nguzo lenye thamani, ujenzi wa tenki la maji. Makisio ya ujenzi wa majengo yote hadi kukamilika unatarajiwa kugharimu shilingi milioni 680,226,925 kwa majengo tajwa hapo juu.
Tumeona mradi wa elimu na tumeona mradi wa maji. Na kwa wenzetu wa Ikungi kwa leo tumeona elimu pale madarasa ya Uviko, tumeona utawala kwa maana nyumba za watumishi, na sasa hizi tumeona mradi wa maji. Kwa ule mtawanyo wa miradi uko vizuri, na wana mradi mwingine wa daraja. Kwa hiyo ni miundo mbinu ya barabara. Kwa nadhani imeenda vizuri. Lakini tunawaomba taarifa, msisubiri kama mtaandaa siku ya mwisho. Kila kitu kianze kuandaliwa sasa hivi.
Kama vile tarehe 30 ndio mwisho, alafu baadaye inakuwa ni kupitia pitia na shughuli zote mziorodheshe. Kwa mfano kama hapa itakuwa ni swala la usafi, upangaji, vitu kama vile.